Yeah, kama nilivyokuambia niko na wageni kwa studio na ni wanadada wazuri wanapendeza. Sijui niombe namba ya simu lakini ngoja kidogo. Kwa sasa hii waje tu tuwajue ni akina nani, alafu wajiintroduce kidogo tupate kuwafahamu. Ningependa ujitambulishe kwa mtazamaji.
Kwa majina naitwa Zainab Khalfan Omar. Mimi ni mwanafunzi Mount Kenya University. Na pia nashughulika na mambo za community na niko na organization Operation Maendeleo Mashinani Movement.
Wow, na wewe mwenzangu?
Kwa majina naitwa Rukia Dada Adam. I'm a mentor to the youth and an editor. Oh, and I think I do consultancy work with different NGOs as a researcher. Yeah.
Hey, nasikia hiyo kizungu? Itabidi saa hii nianze kuongea kizungu kidogo, lakini nikifunja tafadhali wasomi wa kizungu msinifate. Ni ile tu tulipita karibu na milango ya shule. So, nini likufanya mpaka ukaanzisha hiyo organization? Hebu tupe small history about the organization.
Okay, mimi I've always loved kufanya mambo za community. Napenda kusaidia watu. So nikaona like let me chip in kwa mambo za community niweze kusaidia watu wengi at a go. So nikasema nianze na mambo za hizi za kusaidia, mambo za charity. Nikaanza na Zachi Foundation. Tukasaidia watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Kuna hizi Mshomoroni milango saba kule ni slums, tukasaidia watu kutoka huko, tukasaidia orphanages kadhaa kama nne, kutoka Changamwe, kutoka Kisauni, kutoka Mariakani hivyo. Then nikakaa nikasema I want to do something more than charity. So I'm a youth and kuna challenges nyingi ambazo sisi vijana tunapitia. Nikasema let me try nikuwe kama a turning point kwa vijana wenzangu. So nikasema nikuje na strategies ambazo zitasaidia vijana wengi katika jamii yetu. And that is why nikakuja na Operation Maendeleo Mashinani Movement.
Who inspired you to do that?
Okay, naweza sema my mom, she's my role model. And pia kutokana na dini our prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wow. Wajua, before nikuulize hili swali, ulianza ukiwa na miaka mingapi ukianza hiyo organization?
Nilikuwa na miaka 18.
Unajua kwa hiyo miaka ni ile miaka ambayo urembo unaingia, starehe mbili tatu.
Yeah.
Nini kusukuma ukaona waja nianze kusaidia hawa watu wenye wasiojiweza mashinani?
Nikiangalia vijana wengi wanazorota katika mambo za anasa, mihadarati, wasichana wanapata mimba za mapema. So nikasema mbona mimi nisikuwe na nikajaribu kuongelesha vijana wenzangu, niwahamasishe, niwatoe katika janga kama hilo, tulete mabadiliko katika jamii yetu ambayo tunaweza kujivunia nayo. So ndo nikasema nikuje na mikakati kama hiyo.
Hapo hapo kwa mimba za mapema. Umeipata mimba wewe?
Sijawahi na naomba Mungu yani nimalize hivi hivi mpaka nitakapoolewa inshallah.
Na? Wajua kwa Wakristo, mimi ni Mkristo, wanasema kuna nguvu katika maneno nao yanena kwa kinywa chako. So na iwe hivyo. Amina. Venye mwenzetu alisema. So wajua kama mwiba hujakudunga, sijui kama dereva wangu nimeongea jina vizuri. Najua naweza ongea Kiswahili hapa nikakuja nikaambiwa angalia BZB venye kanaongea oe. Dereva ameniambia niko sawa. Kama mwiba hujakudunga, huwezi jua uchungu wake uko vipi.
Yeah.
Nini ilifanyika ambako ukaona yenyewe yule mtu ako kule mashinani anahitaji kusaidiwa?
Okay, nikianza na mambo za mihadarati. Katika familia yangu nikiangalia kuna niko nao wale watu wangu wa karibu ambao wameingilia mambo za mihadarati and naona zile changamoto ambazo wale wako karibu na wao wanazipata. Kama tuseme baba siku zote yeye ndo anajulikana kama ndio kiongozi katika familia. Sasa mzazi kama huyo akiingilia katika mambo za mihadarati inakuwa ina affect family hata yani kwa kiwango kikubwa sana. So nikasema like to curb all this, Tu nishikilie vijana wenzangu, maanake sisi vijana ndo tutakuwa viongozi wa kesho na wazazi wa kesho. So sisi tunafaa kuwa kielelezo bora kwa vizazi vyetu vinavyokuja. So nikasema kufanya hivyo ni kushika vijana, kuongelesha, kuwahamasisha na yani kuwatoa katika hilo janga yani. And nikaona njia yani inayoweza kuwasaidia ni yani yenye inaweza kuwa keep busy wasiingilie vitu kama hizo ni kuwafanyia miradi. Miradi zitaweza kuwa keep busy ndo ili wasiingilie mambo za mihadarati. So kama OPM tumekuja na strategies tofauti tofauti za kujaribu ku
Okay, sawa. Kidogo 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 mwanzo kidogo. Na wewe umevaa mask, utaenda kutuletea balaa bana. Hataki kufungwa.
So Madam Zainab, just mix. Umesema kwamba unasaidia wale vijana ambao wamejiinvolve na mihadarati kwa mashinani. So do you think when you do that na pia ukijaribu kupromote social networking inaweza saidia mahali?
Sijaonelea hivyo yani.
Na kuhusiana na mambo na tenders, what are your plans? Kwa sababu naona kuna youths kadhaa ambao wanategemea pia tenda zile kupata kazi nini, unajua pia kuleta chakula mezani. So what are your plans on that?
Okay, mambo za tenders nilikuwa nitaongea na director wa Youth Affairs Coast Region, niongee na yeye and then we see what we're going to do on that.
Okay, swali lingine tunaona kwamba kuna youth leaders ambao wanakuwa elected kwa seat and they don't accomplish what they were to do. Tunaona wengi wengi wao wanaingia kwa seat, wanaomba kura, wanaingia kwa seat, alafu wanalala, they forget what they promised Kenyans. So wewe unadhani ni kwa nini wanafanya hivyo?
Mimi naweza sema mtu maybe ile amejaribu kufikia hapo just for their own personal benefit. So mtu akishafika penye anataka kufika anasahau chenye alikuwa anafaa kufanya. So mi chenye nitamaliza kusema ni ile malengo yako wewe mwenyewe ya kutaka kufika huko ni gani, ya kusaidia jamii ama ya kujisaidia wewe mwenyewe binafsi.
Do you think it's related to pride? Mtu unapoingia kwa seat and then pride comes.
Pride iko, but sidhani kama hiyo ndo inasababisha. Naweza sema tu ni corruption ama ni kusema ni ignorance. Yes.
Alafu katika research zangu I saw that 44% of youth are unemployed. So na pia nikaona unasema una target vijana. Ni awareness gani umejaribu kucreate? Mnatumia social media platforms, mnatumia face to face conversation, mnatumia nini kuwafikia ili kuwapatia ujumbe?
Alright. Tuko na Instagram page yenye tunaweka activities. Okay, OPMC ya kitambo hivyo tumeanzisha tu juzi, so hapo hiyo tumekuwa tumejaribu kutengeneza zile ma networks, kupata ma stakeholders, tumemeet na different officials ya state and non-state, au ma chief, ma district officers, county commissioner au ma youth directors hivyo. Pia sasa hapo tumejaribu tu kuweka what is all about OPM and channels ambazo tumetumia na zile niseme about the launching yenye tuliweka hapo hivyo. And then kuna sasa hizo mambo za charity ziko kwa page yake nyingine kivyake. So na umeuliza kuhusu vipi tunawafikia vijana, is it face to face? Okay, mimi nitasema currently tumekuwa tukifanya face to face. Tunapanga mikutano, tuna plan na machief na wazee wa mtaa, then wanatufikisha kwa vijana huko chini, tunaongea na wao.
So my question concerning that is, who funds your program?
Currently bado hatujapata funds, ni mimi mwenyewe na my team tunajitolea kufanya vitu kama hizo.
Nilisikia ukisema kuna connection na wasimamizi wa vijana in the county, not in the county, the region organization.
Nilianza kuzunguka kutafuta funds early this year. Nikaenda kwa district officer sijui hapo ni, and then wakanipea sasa direction, wakaniambia enda kwa huyo director wa youth affairs. Ndio nikaenda kwa ofisi yake nikamwelezea, and he was willing to support us, and currently he is one of the board members, or rather the stakeholders in our organization.
Did he support hiyo? Is he? Is he a he or she?
It's a he.
Did he support financially or verbally? Unajua kuna wengine wanasupporting na mdomo.
Okay, yani mpaka sasa I can say ametu support verbally. Yeah, not financially. But he ya kutupea support, kutuonyesha njia, advice, fanyeni hivi na hivi na hivi.
Ile ya kutia moyo tu, yani hapa tunafanya.
And ni sasa nimetuma na maproposals za kupata hizo funds and we are waiting on that.
Can't you see you are spending a lot of money for a person you don't know, you are not related?
Vile nimesema, napenda kusaidia.
But huwezi saidia mtu mwenye ujui, yani huwezi saidia kila mtu. Unajua binadamu kuna roho amepewa, anafika mahali anasema, "Ah, sasa nasaidiaje huyu mtu hata hatuko related hata what nini nakusukumanga ambako unaona yani acha tu nimsaidie?
Exactly. Because najua like I'm hoping kuwa ile like ndo nitakuja kuleta change kwa jamii.
Oh, in future you'll be vying for something maybe in leadership, right? Are you trying to create your brand?
No.
Oh, what then? What are you trying to do?
Venye nimesema nataka kuleta mabadiliko katika jamii.
Sometimes hii inakuanga na uzito kidogo kwa sababu it involves funds. And as you said earlier, you are a student, right?
Yes.
Unakatanga fee ya shule kidogo ndio unasaidianga huko.
Okay.
How do you get your funds in short?
Now my family. I'm getting a great support kutoka kwa wazazi wangu and my elder sisters from wako abroad, I can say that. So wao ndo hunipea support and also the team that I have wako yani wako wanayo ile moyo pia ya kutumikia jamii, because unapata unamwambia mtu tunaenda pahali fulani, tunataka kufanya kitu fulani, na wanajitolea na hawakuitishi kitu.
Beautiful.
Kama hizo za charity zenye tulianza kufanya last year, hizo za kupeleka chakula, manguo, ni sisi wenyewe, and we were students at that point. Tulikuwa actually tunafanya, tunangoja KCSE, tukingoja KCSE, yes, tukingoja KCSE when corona ilipokuja kutuchapa.
Last year.
So nikaongea na marafiki zangu, I talked to my schoolmates, nikamwambia mi nafikiria tufanye mambo za charity, tufunge organization. Then they're like, tuko sawa, twende nayo. So sisi pamoja na wazazi wetu wakatusaidia, kile tulikuwa tuko nacho kidogo tulikuwa nacho tuliweza kusaidia jamii.
How old are you? I know it's maybe tricky for ladies to disclose their age, but can you give us a hint?
All right, because it's just going to be in public. I'm turning 20 this month.
And you said last year you are in, you ndio ulikuwa una graduate from high school to university, right? Unajua wakati mtu amefanya, nakumbuka mimi mwaka 2006 nikifanya hiyo mitihani nimefanya, nilipopita nilifeel like kukuwa mtu mwingine tofauti. Haukutumia ile bride ndio time angalau ya kujivinjari kule, kwenda out, kwenda kwa fun, ndio unaenda kuingia university? Mbona ulitumia wakati, ama kwa sababu ya COVID ilikulimit kidogo?
Hapana.
So mbona uliamua kutumia wakati tu uone usaidie mtu mahali? Bado najua sijapata taswira haswa yenye kilikusukuma yani.
Kwa sababu venye nimesema nimetaka kuleta mabadiliko. So
But kuna kakitu kana kusukuma. Unajua kuleta mabadiliko, you can bring change, but there's something made you, you see the way these people are, sincerely speaking, like now the way our government is, kwa sababu ya corruption tunataka kiongozi mwenye ataleta mabadiliko.
Yes.
Now put that whatever in your shoe. Kuna kakitu kalikuguza mahali, because huwezi kama hatungekuja interview kama ungetuita. So ile kutuita ndio sababu ya siku kuja interview, right?
So wewe kufanyia hiyo kitu, kuna kitu kadogo tu kalifanyika.
Okay. Nikiangalia mimi na reflect tu na jamii venye iko. Naangalia na feel like vijana wenzangu wanapitia changamoto kama hizi. So maybe mimi na wenzangu wenye tuko na uwezo tukijitokeza tuweze kuleta change, yani italeta impact kiasi.
Hii muda yote umefanya hivi, ni wakati gani uliyeitoa chozi la furaha ukaona yani venye yule mama amesmile kwa sababu ya kumletea ile kiatu, venye yule kijana amesmile kwa sababu ya kuacha mihadarati, venye yule msichana amesmile kwa sababu hata kama alipata bola kadhaa nimemlinga ameenda shule? Ni siku gani uliyepata chozi la furaha na nini ilifanyika?
Tulienda Mishomoroni Milango Saba. Tukaenda huko tukapeleka machakula. Ilikuwa time ya corona pale ndo imeanza kuingia. Tukaenda huko tukapeleka. So nilikuwa naona wale watoto walikuwa wana ile furaha wamepelekewa zile vitu. And there was a certain family whereby the oldest kid alikuwa na 12 years and then mdogo wake alikuwa na 10 or 9 years, then mdogo kabisa alikuwa na 5. And imagine wameachwa wao peke yao kwa nyumba, wazazi wameondoka, wameenda kutafuta kazi Kilifi ili wapate kuja kusaidia familia. So ile kupeleka ile chakula na zile nguo, the excitement wenye walikuwa nayo, so yani I felt it and I was like, at least I'm doing something, like I'm touching someone's life.
Wow. We, asije kusahau haki ya nani? Mbona unaniangalia tu kwa shingo nasema, yani huyu jamaa hawezi geuka tu aniulize swali hata moja.
Hata si hivyo, tuko pamoja.
Umeitoa chozi?
Mimi.
Eh. Have you ever cried before?
I have.
Why? Ulilia kwa sababu gani?
Because being a young mother and a mother of boys, and I feel like the boy child has been left out.
Left out. Eh? I know you won't say that.
Yeah. So I feel that pain of making change in the community where the boys are also not forgotten. Like we create 11 to
Age ya boys wako ni ngapi? Hapo hapo sababu usiendelee. So unajua hiyo age ni ile age ya usumbufu sana.
Yeah, it's
Nini wameifanya mpaka unaona yani mpaka ukachukia kwa mama?
Thank God it's not that notorious, but
Hajaipasua runinga.
no, it's like when you, as in you're strict with them and they end up like, as in throwing the phone or fighting over the phone, and then you are always looking for these gadgets, like the laptop, you have to replace the screen and the phone.
Kawaida. Are you doing this ili umwambie Allah prevent your children from not engaging themselves in dirty things, or you are doing it because you want to do it?
Yeah.
Unajua kuna watu wengine wanafanyanga vitu kama hizo ili angalau Mungu tafadhali watoto wangu wasiende huu mwelekeo, wacha tu nifanye hivi ili nisaidie yule, lakini wasiingie huu mwelekeo.
I'm
So hebu jaribu kutuambia ni kwa sababu gani unafanya hii jambo.
I'm doing this because I love to see my community go back to what is a sense of humanity. Yeah, what is the sense of being a wholesome person, like emotionally, physically, and being an important person within the community. Like you are there to bring change and bring forth and bring progress. Yeah. So if we don't nurture that at an early age, then we are bound to lose you at a point.
As you said, you are a young mother, right?
Yeah. Yeah.
Being a young mother, there's challenges zenye unapitia. Na kuna saa nataka kuapply hizo challenges zenye ulipitia kwa mtu mwenye ni mzazi mdogo lakini ni under age. Najua ukiwa young mother ulikuwa ushafika ile age angalau, are you married, right? So ulikuwa umefika age mpaka ukaoleka, mpaka ukawa mzazi. That one is not a taboo.
Thank God. Thank God. Yeah.
That one is not a taboo.
Yeah.
But in Africa community, when you get pregnant while not married, sometimes watu wanasema kuna mambo mingi wanasema.
Yeah.
So put that in your shoe. Ule msichana maybe kule Kilifi, Mombasa, Kwale, mwenye amepata mimba akiwa shule na maybe high school, ama primary school, zile challenges alipitia, alafu umjaribu kummotivate kidogo.
What I can say, as in teenage pregnancy or pregnancy, underage pregnancy, is equally to like young mothers somehow, but not to the severe point. Like for example, my situation, being a young mother, like immediately after, I mean, college, it brings challenges like to your parents or to your guidance. Like we schooled you, eh? But how come, as in you went directly into starting a family? So when are we going to see the proceeds? You understand?
Yani matunda ya ile nini walitumia shule.
Yeah. Where are the proceeds?
Yeah.
So that's the community immediate situation. Like that's where they go. And for you, you have to prove like I can still be a mother and still accomplish my goals. So what I can tell them, for me, if I did it for myself, like I followed my drives, my achievements, and went forth. They can also do it while being pregnant, underage or as teenagers. Yeah.
Umekuwa kwa hiyo organization for a period of how many months?
I've been there for a year, not for during the charity time, but during us bringing it to the platform of the youth, like telling them this is your organization. This is where we want you to come together and stop competing and use it as a platform where you can address issues coherently, like together, and have that bargaining power with the different state agents. So I've been there at that developmental stage of the organization.
In Coast Region kuna kudisappear kwa watu sana sana sana.
Yeah. Yeah.
Mmeiguzia hiyo mahali ama ni hatua gani mmeichukua kama organization, as long as because hao watu wanao disappear wengi wao ni vijana? Kama organization nini mmeifanya ama you don't amuingilii hiyo?
We've not gone so much into that, but we were working in partnership with a number of organizations like Sauti ya Wanawake, where as mothers we believe we can counter violent extremism. So we are engaging that situation at that point of level, like at the preventative stage. Like we can bring down the levels or eradicate the situation where our youth, our children are being taken or they are being allured to become as in violently radicalized. So that's where we are coming in at the preventative stage. We are looking at preventing, and then we are encouraging the returnees, those who are among the community that have changed, like to become the change agent. So we are embracing them within our organization. So that's where we are coming in. But at the level of those disappearing, I think we are, since we have approached the county commissioner and this the Ministry of Interior, maybe we'll get to that level.
Kwa kawaida chochote unachokifanya ndio risk yako ya kila siku.
Inshallah. Yeah.
Do you consider this as your official job ama your part-time job?
To me, this is a calling, like philanthropy. It's a calling. It's something like you can't live. You, as in what I schooled in school was, as in the college, is health. But I still went, I believe they are connecting, but I still went back to doing community work because it's something I love. Because I started it, but I then just to please my parents, like they wanted me to either do law or health, as in any discipline to do with health. So I did health. But still my calling was to do community work and bring change among my community.
Funny question always. How old are you?
Yeah. How old am I? I think you're not supposed to ask ladies that.
I just want to know because there's a reason, kuna kitu kimenisukuma ndio angalau yule mtazamaji wa kule nje, kwa faida ya mtazamaji, at least aone yenyewe huyu ni youth.
Yeah. Yeah. Oh.
Itamsukuma I feel like yeah, alisema yeye ni mama, ako na watoto na bado ni kijana. Inaweza msukuma naye pia, you never know, afanye whatever you are doing, maybe that person ako na hiyo uwezo, kitu kama hiyo. So
So soon I'll leave the age gap. Is they say it's 35 soon. I'm hoping, but inshallah, if Allah grants me more age, and but I've heard that there's a bill, to the fact that there's economic burden, In the country, that the age should be pushed to 40 because we are still hustling by 40. So I think I'll still remain a youth for a while. Yeah.
Hey, mpenzi mtazamaji, leo ni ile siku yenye umekutana na wasomi wa ngozo sana. So usishangae mbona siongee Kiingereza. Kiingereza si mdomo changu, huwa I usually ongea kidogo kidogo, naongeanga Kiswahili sana. Usinihukumu tafadhali. So ningependa kumuuliza swali la mwisho ndio nipishe mwenzangu. At least tumesikia mwenzetu amesema, tungependa tu usisitize kidogo kwa hiyo hizo mimba za mapema, na maybe kama umeipatana na mtu mwenye ameathirika.
Naweza sema hiyo yani mtu kujipata katika situation kama hiyo ni it's painful because nimeona watu wangu wa karibu wakikuwa affected na hilo janga and imekuwa yani ni kama funzo kwake na kwa wengine katika familia because siku zote aibu inamwangukia mtoto wa kike. Mwanamume hakuna pahali atakwenda atabandikwa pahali ati imewekwa hapa kwenye paji la uso wake alipeana mimba kwa mtu fulani.
Umepeana mimba.
Lakini mwanamke ile aibu inamkujia kwa sababu yeye ndo anabeba kile kiumbe katika tumbo lake. So inakuwa traumatizing kama tuseme, nikisema kutokana na jamii yetu ama niseme kutokana na dini ile nimelelewa. Kiislamu ni dhambi kuzaa nje ya ndoa and pia kujihusisha na mambo hizi za mahusiano, like mi naweza sema hizo ndo zinachangia pakubwa katika mambo za mimba za mapema and yeah, yani tukisema kulingana na vile the modernity sahihi, like relationships imekuwa ni something very normal. Hata unapata mtoto mwenye ako class 4 anakwambia ako na boyfriend ama ako na girlfriend. Inasikitisha sana. Mimi at that age nilikuwa nakumbuka mpaka nimefika form 2 I used to complain kwa babangu, namwambia, "Daddy, mtu fulani ananiambia ananipenda."
But umefika form 3 ukaanza.
My dad akanyambia, I remember what my dad told me, akanyambia, "You are a grown up now. Uko nje sitakuwa na wewe kila pahali." You know, I've always been a daddy's girl. So everything nilikuwa nikimwambia babangu because my mom is a politician, so kupata time na yeye ilikuwa ngumu. So like my dad also has two wives, ako na family mbili, but akikuwa kwa nyumba I used to spend more time nyingi na yeye tukiangalia series pamoja nyumbani hivyo. So nime bond na yeye zaidi kushinda my mom. So babangu nilikuwa nikimwambia, akaniambia, "Ushakuwa mkubwa sasa wewe. Kama huwezi kutumia simu or you can't fight for your own, kujisimamia we mwenyewe, then regesha simu." Nikiangalia my friends, nikiangalia ile shule nimesoma and my friends kila mtu ako na simu, nikasema, "Ah, siwezi rudisha simu." Ushapata ile vibe ya kuwa na simu, so nikasema, "Ah, mimi sitaregesha." So that's when nikaanza kupambana. So like mtu akiniambia like na face directly namwambia, "No. If you want, if you love me, ukuje kwetu."
So in form 3 Hivyo in form 3 kuna kamtu kalikukatia mahali?
Naweza sema kwanzia nikiwa class 6. Kwanzia nikiwa class 6 naweza sema, yeah. Kwanzia nikiwa class 6.
But form 3 angalau ulianza kujibishana. Najua class 6 mpaka form 2 ulikuwa unaenda, "Dad, yule ananiambia ananipenda.
Eh.
Dad."
Eh, hata hadi shule ni
But form 3 kuna venye ulikuwa unawajibu ama yenyewe akikunoki niseme yenyewe kumhandi, lakini dini hairuhusu.
na wajibu. Dini hairuhusu tu, tusubiri tu.
Haya, wacha nipishe mwenzangu, maybe anaweza kuuliza swali mbili tukifunga.
Yeah.
Okay, mimi I think hata sina maswali mengi. Ulipoanza safari yako katika hii mambo ya kusupport youth, unajua pia unasoma, wewe ni mwanafunzi, so does it affect your studies ama how do you balance it out?
Okay. Naweza sema sijui ni Mungu ndo vile Mungu, yani unajua Mungu akikupangia kitu, like akikwambia wewe hii ndo field yako, you know, I believe like kila mtu ako na mission hapa duniani. So I think mine ni kuserve the community. So yani God has always like I mean, ine vitu zangu zinaingiliana tu juu hadi classes nimepata evening classes, so yani haijanikatiza katika shughuli zangu zozote.
Okay, and related to the youth, ni nini ambacho utafanya kuhakikisha kwamba hakuna discrimination wakati youth anaenda kutafuta kazi ama inequality? Ni nini mtaweka in plan kuhakikisha kuna inequality ama discrimination?
Okay. Kama OPM, OPM haibagui. OPM, whether umesoma, whether haujasoma, whether you're skilled, uko unskilled, whether uko disabled ama uko able, yani sisi tunapeana opportunity kwa kila mtu. So kufungua miradi, tutakuwa tunafungulia miradi kila mtu, wenye wako wazima, wenye ambao si wazima, wagonjwa ambao si wagonjwa. No, hadi tumeingilia, hadi tunataka kuwaleta karibu the HIV victims on board. Wale watu wa cancer tunajaribu kutafuta njia za kuwasaidia, watu wa diabetes, disabled, wote tunajaribu kuwaweka hapo hivyo, wenye wameenda shule, wenye hawajaenda shule. We have plans for everyone zenye zinaweza kuwa fit.
Na ni changamoto gani ambazo umepata tangu uanze hii program?
Okay, changamoto kubwa ni vijana yani kuhamasisha vijana imekuwa changamoto kubwa. Juu unapata unaenda kumwongelesha kijana mwenzako, ana expect ile outcome ikuwe immediate. Hana ile subra ya kuwa atasema like itakuja, wacha tu tuvumilie, it will come. Ama niseme akili zimeingilia sana katika mambo za anasa mpaka wamesahau who they actually are. And that is why kunayo program ya Mwanamume Halisi, of which OPM imekuwa partners. Tunajaribu kuleta, kumkumbusha mtoto wa kiume identity yake kama mwanamume katika jamii, katika familia, kama mtoto, kama baba, kama yani mwanamume katika jamii hivyo yani. So naweza sema yani ni hivyo tu, mtu anapoteza tu ile identity yake, ama niseme viongozi wetu wametu, vijana ni sijui niseme ni viongozi wa serikali ama ni wale ambao wametuwekea huku chini kutufikia sisi mashinani, ndo hawajaafikia yale malengo yetu sisi.
Na so far ni maeneo gani ambayo mmetarget kwa sasa tangu mwanze hii program? Ni maeneo gani so far mmetarget?
Sisi tumetarget Mombasa County nzima. Maanake tukiangalia ni constituency zote za Mombasa kuna wao vijana wanakuwa affected. Mihadarati, mimba za mapema, yani tumezoroteka kwa kila njia naweza sema.
And so far since mwanze kuna changes mmeona
Alright.
zenye hata wewe mwenyewe ukiangalia you are proud of?
Okay, kwa sasa naweza sema wale vijana ambao nime interact na wao personally and kama mimi Zainab and kama OPM. So mi naweza sema wale nime interact na wao personally as Zainab Khalfan Omar, nimeleta change kiasi that I'm proud of, yenye nimewasaidia at a great level.
Do you do a follow up of those people?
Yes, we do communicate na wao, naongea na wao. Mi naweza sema ni mtu ambaye napenda kumsikiliza mtu zile shida ambazo anapitia, and then tunatafuta suluhisho pamoja, then tunatatua hilo tatizo. So hata baada tukishatatua bado nita communicate na wao kujua vipi wanaendelea hivyo.
Okay, na tukifunga ningependa kuuliza pia swala la kazi mtaani. Gusia tu kidogo mambo na swala la kazi mtaani kwa sababu umesema una deal na mambo na youths na pia tunaona kuna youths wengine walikuwa na register kwa portals hawaitwi, so kuna plans gani?
Kama vile nimesema nitajaribu kucommunicate na the director wa Youth Affairs mwenye sasa ni ndo board member katika organization yetu. So with his help and his guidance nitaweza kufikia, yani kuwaleta at least niingize vijana katika hizo vibarua wapate na wao angalau kitu kidogo.
Okay, asanteni. So guys, this has been Mimah TV with two beautiful ladies, exclusive interview, and that is how it has ended. So guys, kindly subscribe, share, like, and handing over the mic to Busy B. Let me hear what he's gonna say.
Mimi nimefurahi sana kukutana na madam na mrembo msupu. Yeah. Please usisikie vibaya nimemrefer madam. She said she's married. So ukimuita msupu mzee anaweza kutoa kipanga atoe mtu mbio. So heri tu muaddress kama madam. Na nimeshukuru sana. But before tufunge tu tuende, neno lako la mwisho kwa mtazamaji na venye wanaweza wapata social media handle hizo zote na ofisi zenu ziko located wapi?
Okay. Mnaweza kutupata kwa Instagram page OPMMM Tuchanuke, pamoja tunaweza.
Na social media yako kama wewe?
Zachi dot underscore four.
Jina ni ngumu. Si spell tu.
ZURCHY._4.
Thank you. Na wewe Madam Boss, jina yako siwezi kumbuka, ukiniambia nikumbuke.
Okay. Kwa majina tena ni Rukia Dada Adam. Mimi naweza sema tu vijana wachukue uongozi. You create change yourself. No one will bring change to you.
Social media handle zako ni aje?
Mimi niko tu kwa WhatsApp.
Huyu ni mzazi kweli. Yeah, walikuwa wananiita Busy Makaps O and this is Coast Media Busy TV. Wajua tunaingia kila mashimo kukuletea habari mbalimbali, na siku ya leo tulikuwa tunaangazia organization moja ya kusaidia kijana hapa Pwani. Cheza naye kwa mitandao ya kijamii upate kuonana naye moja kwa moja, angalau upate kusaidika. Maybe kama unahitaji usaidizi wowote, anaweza kukusaidia. Kumbuka, this Coast Media telling your story. Thank you. Until next time.